Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ametutendea sisi wanafamilia ya Makabe, ambapo kipindi kirefu tumekuwa na changamoto ya sehemu ya kuabudia, hasa tunapokutana kipindi cha Jumapili au ibada za matukio mbalimbali ambapo tunakuwa na mkusanyiko wa watu wengi usharikani, tunakosa hata sehemu ya parking, washarika wanapata shida. Lakini ashukuriwe Mungu, mwaka juzi Mungu akatupa neema ya kupata kiwanja heka 3. Tumefanya mchakato wa kuonana na mwenye kiwanja, na baada ya kuonana naye akatukubalia kwamba tuweze kununua hicho kiwanja ambacho gharama yake ilikuwa ni kubwa, alikoanzia milioni 750,000, lakini baadaye ashukuriwe Mungu akashusha mpaka milioni 608 ambazo tumeanza mchakato huo mwaka juzi mwezi wa 7. Tunamshukuru Mungu, mwaka jana Disemba tukawa tumekamilisha kulipa hilo deni. Safari ilikuwa ni ndefu, safari ambayo tulitiana moyo kama ilivyo kitabu cha Nabii Isaya ile 41 mstari wa 6 na wa 7, wakasaidiana kila mmoja na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuaye, akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema. Ilitutia moyo sisi wana Makabe, wakubwa kwa wadogo, tukaanza mchakato huo ambao mara ya kwanza mwaka juzi ile 31 mwezi wa 6, mwezi wa 7 tulifanya harambee ambayo ile harambee haikuweza kutupa ufanisi mzuri kabisa. Ilikuwa ni harambee ambayo ilitutia huzuni kwa sababu tulitumia gharama kubwa sana katika kufanya yale maandalizi, lakini matokeo yake yakawa ni hasi. Lakini baada ya kutiana moyo kama nilivyosema kwenye neno la Isaya, tukaanza safari sisi wenyewe tulioko humu ndani. Hatimaye mwaka jana sasa Disemba tukawa tumekamilisha hiyo milioni 608 ambazo tunamshukuru Mungu. Na baada ya kuliona hilo tukasema sisi wana Makabe tumshukuru Mungu. Baada ya kukaa kwenye vikao mbalimbali vya kamati ya ununuzi, kamati ya baraza, kamati ya utendaji, tukashirikishana pia hata washarika kwenye mkutano mkuu ambao tuliofanya tarehe 25 mwezi wa pili. Tukasema basi tarehe hiyo 17 tuende madhabahuni tumshukuru Mungu kwa sababu ametutendea makuu. Na neno ambalo tunalolisimamia kwenye hii shukrani, kitabu kile cha Zaburi 116 mstari ule wa 12, ambapo neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Kwa kweli hatuna cha kuweza kusema mbele za Mungu. Mungu ndiye aliyetenda, na ndio maana tunaona sisi tusogee mbele za Mungu, tumrudishie Mungu sifa na heshima na utukufu, kwa sababu yeye ndiye aliyetujalia tukaweza kukamilisha hili ambalo lilikuwa ni changamoto ya usharika wa Makabe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na Jumapili nawakaribisha washarika wote, vikundi vyote, majirani, marafiki, wakubwa kwa wadogo, ili tuweze kushirikiana katika ibada hiyo, ambayo ibada hiyo kimsingi tunamshukuru Mungu. Mkuu wa jimbo alikuwa ni mwasisi wetu aliyetutia moyo tutafute eneo la kiwanja, na ndiye atakayeendesha ibada hiyo tukishirikiana na uongozi wa usharika. Lakini pia Jumapili hiyo atakuwepo katibu mkuu wa DMP ambaye tutashirikiana naye pia katika hiyo ibada pamoja na management ya jimbo. Kwa hiyo washarika karibuni, vikundi vyote, jumuiya zote, ili tuweze kusogea mbele za Mungu kumshukuru, na Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika mchakato mwingine tutakaoanza tena kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya. Na Mungu wa mbinguni awabarikini. Niendelee kuwasihi washarika, tuendelee kuombea hiyo siku ili kila mmoja asikose katika ibada hiyo. Na Mungu awe pamoja nasi. Amen.